Kabla ya kuja kumsikia Coach Julio akizungumzia scenario, kabla ya kutazama walau matukio machache kwenye mchezo wa hapo jana, kama mwana Simba, unadhani nini kifanyike ambacho kinaweza kutoa hizi tofauti zenu?
Kwanza viongozi wa Simba wakubali na waje wazungumze na wanachama matawi, wazungumze shida ya klabu ni nini, kwa sababu sio jambo la kawaida klabu yetu kwa kubwa kama kukosa matokeo kiasi hiki. Unajua ukimya ndio unasababisha matatizo yote haya. Unajua kuna ile timu inakosa matokeo, lakini unaona viongozi kuna ile hali fulani inaonyesha kwamba wameguswa na haya matokeo kwa ukosaji wa matokeo. Lakini shida ya viongozi wetu, unaona timu inakosa matokeo, wao wapo kimya. Kwa hiyo unaona kama je, haya matokeo yananufaisha kiasi gani? Na ndio maana unaona mpaka matatizo kama haya yanatokea. Huu ndio muda rasmi viongozi wa Simba kuja kuonyesha hisia zao kwamba sisi haya matokeo yanatuumiza, hata sisi wenyewe kama viongozi wenu matokeo yanatuumiza. Kwa hiyo tumechukua action hii, action, unajua unatafuta solution hata kama ikifeli mtu anakuwepo. Umeona kipindi dirisha dogo action wanazochukua kusajili wachezaji ndio action nazochukulia mimi. Je, kama ndani ya Simba pia, maana tunapoongelea klabu kuna vitu vingi, kuna masteward mle, kuna sijui kamati ya ushindani sijui nini. Kwa kama kuna watu pia bado inaonekana wanahujumu timu pia, zionekane zile action, watu wanafukuzwa, tuone yani kuna mabadiliko yanafanyika ndani ya Simba. Nadhani hata mashabiki wenyewe wanaanza kusema kweli uongozi wetu kuna kitu wanafanya. Yeah.
Yes bana, huyo ni Mandala, yeye ana of course, na kwenye maisha ya kawaida huwa anasema kuongea ni dawa pia. Kwa hiyo inawezekana bwana Mandala anasema waongee. Na jana kama kumsikia Julio, jana kuna video mimi niliposti. Jua baada ya mechi mimi nilibaki kidogo uwanjani ndani. Watu ambao walibaki walikuwa wengi pia. Kwa kuna vikao vingi sana. Kuna ule muda kuna wachezaji wale ambao waliingia sub, wao walibaki wakawa wanafanya mazoezi ile warm up kama ambayo waliifanya nani Meja Isamuhyo, Maboko akaingia.
Wavaa mazoezi warm up.
Alitumwa na Mandala. Kwa hiyo jana pia watu walibaki, yani kukawa kuna makundi uwanjani ndani, watu wanazungumza, watu wanaongea. Sasa ujue pale watu wanaongea kitu gani? Afu ndio ukitoka nje sasa kawa kuna makundi, ingawa nje walikuwa washapiga tukio la mwenyekiti. Na jana polisi walitumia ustaarabu sana, kwa sababu walikuwa wanafika tu, jamani tunaomba muondoke.
Muondoke.
Kwa hiyo kuna nyakati ilifika pale ndani polisi walifanikiwa, afu kistaarabu watu wote walitolewa. Bwana ukitoka bwana tangulia, bwana nje, bwana nje. Baadaye pakawa, lakini ndani vikao vilikuwa vingi sana. Nakumbuka nilimuuliza mchungaji, mlivyokaa hivi mnatamani nani aje aongee na nyie? Mchungaji akasema bwana hapa labda aje mwenyekiti. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaribu kudiscuss. Kwa hiyo maswali ni mengi. Kwa hiyo point ya Mandala inawezekana ikawa ina msingi kwamba kuongea pia ni dawa. Lakini sasa hizi unaitishaje mkutano?
No, anakuja nani?
Hata presi.
Kocha Julio anaamini Murtaza Mangungu anaonewa.
Hata presi.
Press mlishaitisha juzi hapa. Tumsikie Jamhuri Kihwelo Julio.
The feeling of good music.
Tunapaswa tumsikie Coach Julio, imekuwaje tena hapa? Wazungu inabidi waonane.
Simba wanapata shida kwa sababu leo Simba tumetoka kusajili wachezaji 13 msimu uliopita, tukatoa wachezaji 12 tukaleta wachezaji 11, lakini bado katika 11 tumetoa tena wachezaji 7, tumeleta wengine wachezaji 7. Hebu niambie, bado tumepata na mwalimu mpya, niambie tunapata wapi muunganiko wa kuifanya timu iwe bora? Kwa sababu kwanza mwalimu mpya na wachezaji wengine wapya, wengi waliocheza leo ni wachezaji wapya ambao wameingia kwenye dirisha dogo. Sasa dirisha dogo unaingiza timu nzima au unasajili mapungufu ya wachezaji mmoja, wawili au watatu? Waangalie Yanga, wamemuingiza Okelo, nafikiri na wengine wewe unawajua, Buke sijui Bupe, ambao unaona impact yao katika timu ya Yanga. Though jana wametoka draw, lakini draw ya Yanga huwezi kuicompare na draw yetu sisi Simba. Tulikuwa tushashinda tayari goli 2, zinakwenda zinarudi, na baadaye wanapata penalty ya kutaka kutufunga goli la 3. Hii ni kuonyesha wachezaji waliosajiliwa hawatoshi. Scouting ya watu wanaowasajili wachezaji sio kazi yao. Waache viongozi wanaofanya kazi ya usajili, amini kuongoza timu, waongoze timu. Wawape watu purposely wenye uwezo wa kusajili wachezaji wa kuisaidia Simba. Wanawauzi wana Simba, wanawauzi wapenzi na wanachama na watu wengi ambao wanaipenda Simba. Leo hii Wanakaa watu wengi kutumwa kumtukana Mangungu. Mimi bado najiuliza Mangungu anatukana kwa sababu gani wakati yeye sio anatoka upande wa tajiri ambaye ndio kunakotoka fedha na kila kitu na kwenye maamuzi makubwa. Wenyekiti wa Mangungu upo, lakini yeye atakaa tu pale kama box. Watu wote ambao wanaofanya usajili upande wa Monda wanakusema tunamtaka mchezaji huyu, sisi ndo tunatoa hela tunafanya kitu. Nenda kauliza kama Mangungu kuna saini yote ya fedha ambayo anaitoa. Kwa Mangungu anaonewa kwa sababu ndio taulo la hotelini. Maana taulo la hotelini hata mwendawazimu akienda kuna maji ananawa, anajifutia, hazuiliwi na mtu yoyote yule. Kwa hiyo na Mangungu amekuwa kama taulo la hotelini, wanamuonea. Na kama wanataka usawa wakae wajadiliane, waangalie wamejikwaa wapi na wameangukia wapi. Sio kumpa lawama mtu mmoja, wengine wanakaa safe wakati wote wako safe. Kwani ukiwa leo ukimtoa Mangungu timu ikivaa vibaya utaenda kumfuata nani wa kumwambia atoke? Lazima waangalie hawa viongozi kitu gani ambacho wanakifanya kinachouzi watu wengine. Ni mambo mabaya sana. Lazima binadamu wamuogope Mwenyezi Mungu. Makosa wanayafanya viongozi wote upande wa mwekezaji na upande wa Simba as well. Huku kuna 51%, kule kuna 49%.
Bana, kama makosa ni ya pande zote mbili, huyo ni kocha Julio akizungumza hivyo. Na kocha Julio bwana, kuna sehemu kanifurahisha. Anasema saizi amefika level hata gate pass hapewi. Au nyamani? Anakwambia huku nanyimwa lakini engineer ananipa.
Kapiga sana yani mpaka system inamkataa
Acha
Yani mpaka saizi wasema nani Julio?
sasa hivi.
Huyo usimpe.
Hayuko pekee. Uzuri unajua wanga wengine.
Wanga ni wengi. Wanga wa Simba ni wengi.
anasema ukweli.
Wanga wa gate pass.
Anasema ukweli.
Sasa na wenyewe pia klabu wana misingi yao.
Au vipi?
Wenyewe ni jambo lao. Bana, hiyo ni kwa upande wa klabu ya Simba na mambo yao namna ambavyo wamekwenda. Pia bodi ya wakurugenzi ilitoa taarifa ya kukemea kitendo kilichotokea hapo jana, lakini pia jeshi la polisi limeombwa kwa mujibu wa barua ya bodi ya wakurugenzi kwamba watu wote waliofanya tukio lile wachukuliwe hatua. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi imekemea kitendo kile ambacho kimetokea hapo jana, taarifa ambayo ilitolewa na kusainiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori.
Magori.
Taarifa hiyo ilitoka jana mapema kabisa, ni moja ya sehemu pia ya kupongeza kwa kile ambacho kilifanyika jana, kukemea mapema, lakini pia kuliomba jeshi la polisi lichukue hatua mapema. Jeff, kabla kupata mapumziko, umelimwaga sare
Yeah.
alama 5.
Yeah.
Kanuni mwanangu wa pili, maana mlikuwa mna vita huko mtandaoni, wa pili wa tatu.
Yeah.
Wa pili wa tatu. Matumaini ya kufuzu, una mechi mbili ugenini na FAR Rabat na JS Kabylie anakuja Tanzania.
Yeah. Yeah. Of course nimetoa sare, lakini sare yangu mimi ilikuwa na mantiki kwa sababu mimi nilichokuwa natafuta ilikuwa takiwa kufungwa wala nini. So nilikuwa na pointi 4. Kwa sare ya kutoa 1-1 mimi imenivusha mbele kidogo. Kwa hiyo FAR Rabat ana 5, mimi na 5. Kwa hiyo kituo kinachofuata naenda kwa FAR Rabat. Kwa hiyo FAR Rabat mimi naenda kumng'ang'ania shati. Mimi natafuta sare, nikirudi kwa Mkapa, nikirudi Zanzibar na kuja kumaliza game langu na Sikabili pale. Kwa hiyo naamini mimi kwa mchezo wangu niliocheza juzi nimecheza vizuri. Sema tu ni vitu vidogo ambavyo niweza kuvikosea watu wakaweza kupata goli. Lakini naamini 100% kwenda robo finali nayo. Pale lazima uje Guantanamo ukutane na moto pale. Kwa hiyo naamini mechi ya mwisho itaamua kila kitu, lakini naamini FAR Rabat mimi namuweza. Kwake mimi naenda kutoa sare na hakika vibaya anapigwa pale. So ana timu ya kawaida.
Ana timu ya kutisha.
Ana timu ya kawaida FAR Rabat, ana timu ya kunitisha mimi kwa sasa hivi, timu ya Okero. Timu na Okero na Pacome. Au uliona magoli wanafungwa juzi, basi tu ilikuwa haikuwa bahati.
Bana, kwa mazingira yalivyo Wakanda, Yanga na Azam ndo walau kidogo wana matumaini, kwa sababu hesabu ya Simba ishakuwa ngumu. Yani hesabu ya Simba ni ngumu kwa sababu hao wengine waliobaki kwenye kundi watakiwa kupata alama yani. Yani yote atakayepata alama Simba shughuli imemkata.
Yani ni kwamba sio ngumu, haiwezekani. Yani hakuna possibility yoyote ya kimpira inayoweza kumpeleka Simba robo finali, labda Petro na Esperance wajitoe kwenye mashindano.
Haiwezekani Simba kwenda. Au kuna adhabu ya kuondolewa pointi ifike.
Au wakatwe alama na CAF. Lakini hivi kikawaida, yani Simba ashinde sijui mechi zake, sijui Esperance afanye nini, Petro afanye nini, haiwezekani.
Ni ngumu.
Kwa sababu mechi itakayokuja kuvuruga kabisa hesabu ya Simba ni Petro akicheza na Esperance.
Yeah.
Yani Petro akicheza na Esperance, kwa sababu lazima matokeo yale matatu yatatokea. Is either Esperance atashinda, Petro atashinda au sare. Hamna tokeo lolote hapa linalotengeneza faida kwa Simba.
Wakitoka sare Simba katoka.
Wakitoka sare Simba katoka, kwa sababu Esperance anapata 7 ambapo anakaa juu ya Simba kwa head to head.
Yoyote atakayeshinda.
Yoyote atakayeshinda anafikisha zaidi ya alama 7 ambazo Simba hawezi kuzifikia. Kwa hiyo hesabu ya Simba na robo finali imeisha jana.
Bana. Bana.